Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa alihi wa sahbihi shurafa. Amma ba'd, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. A'adhana Allahu min adhabin nar. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yuwasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihi almar'i yawma alqiyama as-sala. Jambo la kwanza mja kuulizwa siku ya Kiyama ni sala. Fa in salahat salaha sairu amali, ikiwa swala itakuwa iko salama, basi na matendo mengine yatakuwa salama. Wa in fasadat, ikiwa itakuwa ni mbovu, fasada sairu amali, na matendo mengine yatakuwa ni mabovu. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala humwepusha mtu na mambo machafu na maovu. Na kabla ya kusema hapo, Allah alianza kusema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamkhadaa Allah na yeye ndiye mwenye kuwarejeshea khadaa zao, sifa zao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama katika sala husimama kwa uvivu. Yurauna nnasa, wanawaonyesha watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Allah isipokuwa kidogo. Kwa hivyo swala itakayoweza kumkinga mtu na machafu ni sala ile iliyoswaliwa kwa namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoswali, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa maana sala yako, kila kitendo na kila neno utakalolisema sharti liendane na vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo tutaanza leo mada maalum ya swala baada ya mihadhara kama mitano ambayo tulikuwa tunazungumzia ndoa, talaka, kujivua na yanayofungamana nazo. Leo hii tutaianza swala, na swala tutaanza katika shurutu swala, sharti za swala. Huwezi ukakimbilia kuswali, kufunga swala wakati hujajua sharti za swala ni zipi zinazomfanya mtu swala yake iwe sahihi. Wakala Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, amesema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, shurutu sala tisa, sharti za sala ni tisa. Ya kwanza akaieleza kwamba alislam, sharti mtu awe ni Muislamu ndio swala yake ikubaliki. Kama bado hujaingia kwenye Uislamu, swala haiwezi kuswihi. Sharti la pili, al-aqlu, ni mtu kuwa na akili. Ikiwa mtu amechanganyikiwa ni mwenda wazimu, basi swala yake haitoswihi, kwa maana Kitabu cha mja kinafungwa pale ambapo atakapokuwa akili zimeondoka, kwa maana lolote analofanya si akili zake, haandikiwi dhambi akifanya baya, kadhalika hata amefanya la kheri haandikiwi kwa sababu sio yeye. Kwa hiyo sharti kwanza kwenye sala al-aqlu, na ya tatu at-tamyiz, ni mtu kupambanukiwa, kinyume cha tamyiz as-saghir, kwa maana mtu awe amefikia baligh, ashakuwa mtu mzima, hapo swala inakuwa ndiyo mahali pake, pamoja na kwa maana hapa ndipo anapowajibikiwa na hiyo swala. Haina maana tuwaambie watoto wasiswali, hasha wakalla, wanatakiwa waanze kuswali wakiwa wadogo, lakini pale ambapo daftari linafunguliwa na linaanza kuandikwa ni pale ambapo mtu atakuwa amefikia baligh, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, murru abnaakum bisala inda sab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali watakapofikia miaka 7, na muwapige watakapofikia miaka 10. Kwa maana swala inatakiwa mtoto azoeshwe angali mdogo. Lakini miongoni mwa sharti nyingine rafaul hadathi, ni kuiondosha hadathi kubwa na ndogo. Tunaieleza rafle, lakini tutakuja kuangalia kigawanyo kimoja kimoja. Kigawanyo kingine satrul aura, ni mtu kujisitiri. Tukifika kwenye kujisitiri, tutaangalia uchi unaotakiwa kusitiriwa ni upi katika sala. Wadukhulul waqti, sharti nyingine ni kuingia kwa wakati, kwa maana kama muda haujaingia huwezi ukasema unasali. Na sharti nyingine wastiqbalul qibla, ni kuelekea qibla. Na sharti ya nane wania, lazima utie nia kwamba waswali. Hapo ndipo ambapo swala itakuwa imeswihi. Na sharti ya tisa kama alivyoeleza Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa izalatu najasa, kuiondosha najis. Na mada yetu itakuwa kwenye namna gani ya kuiondosha najis. Na wanawachuoni wamekhtalifiana vipi kwenye suala la najis. Kuna masala muhimu yanayotakiwa hapa tuwe makini, kwamba mtoto kwa kukojolea mkojo unautoharisha vipi? Mtoto kalala msikitini kakojoa, unatoharishaje msikitini? Hili ndio somo letu tutakalokuwa tunalieleza. Mada leo sitataka kuieleza zaidi kwamba aina za najisi, nitaeleza zile zilizokuwa maarufu ambazo ni mkojo au kinyesi, lakini tutakuja kwenye siku zijazo kuangalia hivi damu ni najisi au sio najisi, hivi matapishi ni najisi au sio najisi, wanachuoni wamesemaje juu ya hili, pombe ni najisi au sio najisi. Hayo tutakuja kuyaona katika mihadhara itakayofuata. Kwa hivyo katika najisi ya mkojo imegawanyika ifuatavyo. Kwanza kwenye najisi kuna najisi ambayo ni mughalladha, najisi ambayo ni nzito, ambayo ni najisi ya mbwa na nguruwe, ina utaratibu wake wa kuitoharisha. Kuna najisi almutawasit, ya kati na kati, ambayo ni mkojo wa mtu mzima au kinyesi chake, basi hii ni najisi.
Lakini kuna najisi ya mtoto wa kiume akikukojolea ambaye bado hajafikia muda wa kula. Hii ni najisi hafifu na ina utaratibu wake wa kuitoharisha. Nikianza na hii hafifu haraka haraka, ni kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amembeba kijana mdogo ambaye hajafikia kula chakula, akamkojolea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua maji akaparashia maji sehemu ile, hakuosha. Kwa hivyo wanawachuoni wakapita ya kwamba mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajafikia kula chakula isipokuwa maziwa ya mama yake ni mkojo ni najisi hafifu. Utoharishaji wake ni kuirashia maji, unaendelea na ibada yako. Ama mtoto wa kike basi ni najisi kama ilivyokuwa mtu mzima. Hii ni masala yahusianayo na najisi hafifu. Sasa tuje kwenye hizi najisi za kawaida ambayo ni mkojo au kinyesi, ikiwa imeingia ndani ya nguo yako utafanya nini? Wanachuoni katika hili wamekhtalifiana. Kukhtalifiana kwao kuna asbab zilizosababisha watofautiane. Waqad suila ash-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, aliulizwa Sheikh Uthaymin, je, mtu aweza kujitoharisha pasi na maji? Faqala bi ayi shay'in azalahu an-najasa wa zalati wa zala atharaha fa innahu yakunu dhalika shay'in mutahhir, kwamba kitu chochote ambacho mtu atakitumia kikaweza kutoharisha kikaondosha ile najisi, basi kitu hicho kinaitwa kwamba nacho kinatoharisha. Kwa maana ukachukua maziwa au juisi au soda au vitu vingine, ili mradi kikaiondosha ile najisi, Sheikh wetu anasema inatoharisha. Na kaikhtari Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na akaongeza kwamba walau zalati bishamsi warihi fa innahu yutahiru mahal, hata kama itakuwa imeondoka hiyo najisi kwa jua au kwa upepo, basi inaitwa ya kwamba imetoharisha. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za baadhi ya wanavyuoni, lakini baadhi ya wanachuoni wengine wanasema hapana, cha kutoharisha ni maji, ndiyo yaliyokuwa na nafasi ya kutoharisha. Ndio maana siku moja jaa arabiyun, alikuja bedui msikitini. Alivyokuja akakojoa, na alivyokuwa amekojoa masahaba wakamkemea, wanataka kumpiga. Yani sawasawa umuone mtu anakuja kukojoa hapo, atatoka salama. Mtume akaambia mwacheni amalize. Namna alivyokuwa na usulubu mzuri wa kufikisha dawa. Baada ya kumaliza, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaagiza iletwe ndoo iliyojaa maji. Hakuambiwa yule aliyekojoa, maswahaba ndio aambia leteni maji, kisha yakamwagiwa sehemu ile. Sasa wanasema ingelikuwa kwamba inatoharika tu hivi hivi kwa jua, kwa nini basi kusingeletwa maji? Ili mradi wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya hili, lakini mashekhe zetu hawa wameelezea hivi. Na wakala Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munjid hafidhahullah, anasema arraji ni yeye anasema, sio mimi. Anasema iliyokuwa sahihi min aqwali ulama Anna almaa idha waqa'at fihi najasa, kwamba maji yatakapokuwa yameingiwa na najisi, fa innahu la yanjus, hayo maji hayanajisiki, illa idha taghayyara biha launuhu au rihuhu, isipokuwa pale itakapokuwa yamebadilika rangi yake au harufu yake au ladha yake. Wa hadha huwa madhhabu almalikia, na haya ndio madhhabu ya Malikia, wafuasi wa Imam Malik. Wa riwayatun anil Imam Ahmad, na ni miongoni mwa mojawapo ya riwaya ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Warajahahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akairajihisha akaisahihisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Jawzi, kadhalika Ibn al-Qayyim al-Jawzi wa Ibn Baz na Sheikh Abdul Aziz ibn Baz wa Muhammad bin Salih al-Uthaymin, wa kadhalika al-Lujnatu Daima, watoa fatwa katika mji wa Maka. Wanasema haya yafuatayo, tusikilize kwa makini. Innal maa tahurun la yunajisuhu shay'un, hakika maji ni ya tahara, hayawezi kunajisiwa na chochote. Na hii ni hadithi maarufu sana watu wa hadithi, kwa hadithi ya Bi'ru Budaa an Abi Hurairata radhiya, ngoja niangalie, ipo hadithi ya Bi'ru Budaa ambayo an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anatuambia siku moja alikuja mtu akauliza, kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema annahu qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama anatawaddau fi bi'ri Budaa, twaweza kutawadha katika maji ya kisima cha Budaa. Wa hiya bi'run yutrahu fiha alhiyadu, nacho ni kisima ambacho watu wanatupa matambara yao ya hedhi. Walahmul kilabi, na minyama ya nguruwe, wanatinu, na vitu vinavyonuka, mizoga. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, almau tahurun, maji ni tahara, la yunajisuhu shay'un, hayawezi yakanajisiwa na chochote. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad wa Nasai. Hadithi hii imepokewa na wapokezi hao. Kwa hivyo mashekhe wetu waliposema kwamba almau tahurun, kwamba maji ni tahara, hayawezi kunajisiwa na chochote, walikuwa wanakusudia hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema maji ni tahara, la yunajisuhu shay'un, haiwezi kunajisiwa na chochote. Hadithi hii ikhtalafu ulama fi tashihihi wa tadhifihi, wamekhtalifiana wanachuoni katika kuidhoofisha na katika kuisahihisha.
Dhaafahu Ibn Abdil Barri, ameidhoofisha Ibn Abdil Barr, kadhalika ameidhoofisha Ad-Daraqutni, kadhalika ameidhoofisha Imam Nawawi, kadhalika ameidhoofisha Ibn Hajar al-Asqalani. Hawa ni miongoni mwa wanawachuoni ambao walioweza kuidhoofisha hadithi hii. Almuhim, kinachotakiwa kukijua ni kwamba wako waliosahihisha ambao ni Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Mu'in na kadhalika wanawachuoni wetu akiwemo Uthaymin bin Bazi, kadhalika Nasruddin Albani ameulizwa juu ya jambo hili akasema hadithi hii pekee hatuwezi kuitolea fatwa hukumu kwa sababu ina matatizo kwenye matini yake, sanadi yake. Kadhalika ile hadithi ya Kullatain tutakuja kuiangalia, nayo haiwezi kutolewa fatwa peke yake kwa sababu nayo fihi mafihi, isipokuwa zikichanganywa ndio zinaweza kutolewa fatwa kamili kwamba hukumu yake ni ipi. Lakini pia naye amebezi huko huko kwa kina Al-Uthaymin. Kilichoangaliwa kwenye hii hadithi ni jambo moja. Jambo hili kinachotakiwa kujua kwamba wao alma innal maa tahurun la yunajisuhu shay'un, kwamba maji ni tahara hayanajisiwi na chochote, wakachukulia ni maji yote. Lakini wengine wakasema hapana, lamu pale ni lamu lilahdi alkhariji, fataawiluhu innal maa alladhi tasaluna anhu wa huwa bi'run faljawabu mutabikun la umumu kulli kama qala al-Imamu Maliki wa in kana al-alf wal-lam liljinsi falhadithu makhsusun bittifaq kama satakifu la yunajisuhu shay'un. Hii imeelezwa na al-Alama Mubarakpuri katika kitabu chake Tuhfatul Ahwadhi katika kuisherehesha Sunanu At-Tirmidhi, akaeleza lamu pale lilahadi al-khariji, kwa maana muradi wake ile lamu ni kuonyesha ya kwamba hayo maji mliouliza ya kisima, basi jawabu lake ni kwamba ni tahara, kwa sababu maji yale yalikuwa ni mengi. Haina maana ni maji yote, hata ya huku kwetu maji kwenye ndoo useme yameingiwa na najisi ukasema ya kwamba haya hayanajisiki. Wakapita katika msimamo huu, mojawapo katika kauli hii ya Imam Maliki, lakini pia amepita hivyo Imam Shafi'i rahimahullah, amepita hivyo pia Imam Abu Hanifa, kwa maana maji ikiingiwa na najisi yoyote hata kama ni ndogo kiasi gani, basi maji yanakuwa hayafai. Lakini tukirudi upande mwingine, Sheikh Ahmad ibn Hanbal, Ibn Taymiyyah, Uthaymin bin Baz, Ibn al-Qayyim al-Jauzi, wao wanasema maji yakiingiwa kama ni najisi ndogo, ikiwa hayajabadilika ladha yake wala harufu yake wala rangi yake, basi haya maji hayana shida. Wamepita hivi. Lakini kama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munjid anasema hii ndiyo kauli sahihi. Na swali hili akaulizwa Sheikh Uthaymin kwamba kuna wale watu wanafua kwenye mashine automatic, unaweka nguo inafuliwa automatic. Sasa vipi na nguo ile ina najisi? Akasema ikiwa imetoka ile athari haipo, basi maji hayana shida yale, kwa sababu innal maa la yunajisu shay'un, maji hayanajisishi na chochote.
Yeye akaona ya kwamba ile najisi haiathiri kitu. Siku zote nilikuwa nikieleza zaidi, nilikuwa sielezi kauli raji ambayo mimi nimeiona, pamoja na kwamba mashekhe hawa na waheshimu na wakubali, lakini kinachotakiwa ni kwamba usifate mtu kwa sababu unampenda, bali uangalie dalili gani aliyotumia, ushahidi gani. Ushahidi walioutumia hadithi hiyo, wanawachuoni wako wengi waliosema hadithi hii ya Biru Budaa ni dhaifu, na wapo walioisahihisha. Kwa maana jambo likishakuwa kuna anayesema haramu, kuna anayesema halal, al-ahwatu, salama zaidi ni mtu kujitenga na jambo hilo. Kwa hiyo ni bora mtu akajitenga ikiwa maji yameingia najisi hata ndogo, kuliko kuchukua kauli ya kwamba haya maji hayajabadilika, kwa maana mtu amekojoa kiasi fulani. Kwa kweli ukiangalia hata kiakili, maji yameingia mkojo, alafu unasema ngoja ni alambe kidogo niangalie ladha yake ina chumvi chumvi au la. Au yameingia kinyesi, unasema hebu ngoja niangalie ladha yake, inaingia akilini jamani? Ni najisi, alafu uionje ladha yake. Alafu unaambiwa kuna najisi nyingine hazina rangi. Kinyesi sawa, kinaweza ikawa kikabadilisha rangi, lakini mkojo hauna rangi. Na mara nyingi labda kwa watu wenye matatizo, lakini pia mkojo sio kwamba ina harufu kali, kwa maana mtu anaweza akakojoa kwenye ndoo ukaja ukanusa na wala usihisi harufu yoyote. Kwa maana maji yakiingia, kama wanavyopita mashaikh zetu Ibn Taymiyyah, Uthaymin, Bin Baz, Muhammad bin Saleh Al-Munjid, Ahmad ibn Hanbal, wote hao wanasema kama maji yameingia vijitone na nini, hakuna shida, kwa kutegemea hadithi hii ya Bi'ru Budaa ambayo Mtume aliulizwa akasema, innal maa la yunajjisuhu shay, maji hayawezi kunajisishwa na chochote. Na katika fatwa zao wakaeleza yafuatayo, wakaeleza ya kwamba ikiwa unafua nguo ina najisi, yale maji yakiwa ni mengi, basi kunakuwa hakuna shaka, kwa sababu ile mkojo ushaondoka kwenye asili yake. Kwa hiyo kutoharisha kwao ni kwamba ukishaweka maji yakawa mengi, basi hakuna shida. Hii kidogo kwangu inanipa ukakasi kukubaliana na hili, pamoja na kwamba ni mashekhe na wakubali, ila kwa hili naungana na Imam Shafi na Abu Hanifa na Imam Nawawi na wengineo waliopita katika misimamo kama hii, kama Daraqutni, kama Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo. Sababu ya kwanza ya kusema utoharishaji sio huu ni kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo aliyoipokea fi mutafaqun alayhi, kadhalika katika Sunan, an Asmaa binti Abi Bakar qalat, Asmaa anasema jaat imra'atu nabiyya sallallahu alayhi wasallama faqalat, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, araaita ihdana tahidhu fi thawbin kaifa tasna, waonaje ya Rasulullah, mmoja wetu anapata hedhi naingia kwenye nguo, kaifa tasna, atafanya vipi, atatoharisha vipi? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahutuhu thumma takrusuhu bilma wa tandahu. Tahutuhu, utakwangua au kupikicha, kwa maana hii ni ile damu imeganda, utakwangua kwa kucha au utapikicha, ili mradi itoke ile athari yake. Thumma takrusuhu, kisha utakuwa unaisugua, tadliku bilma wa tandahu, na unamwagia maji, kwa maana wamwagia maji huku unasugua mpaka ile athari inaisha. Watusalli fihi, na unasali katika nguo hiyo hiyo. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokea Imam Bukhari wa Muslim, kadhalika Ibn Majah, Abu Daud, Tirmidhi na wengineo katika Sunan.
Hadithi hii inatuelekeza namna sahihi ya kutoharisha, kwamba nguo ikiingia najisi, kinachotakiwa uimwagie maji tiririka yanayotiririka. Kama ni sehemu yenye mkojo au kinyesi, mwagia, usugue ule uchafu uondoke, kisha utaenda kuosha kwa njia ya kawaida. Au kama utaamua ufue hivyo hivyo na najisi, lakini ni hatari kujichafua, mwisho itatakiwa umwagie maji yanayotiririka. Hivi ndivyo alivyopita Imam Shafi rahimahullah, na kwangu mimi ndio naona ni rajih kulingana na shawahidi hizi nitakazozieleza. Mojawapo ni hii, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameeleza namna ya kutoharisha kwamba unanyunyizia maji, sio kwamba unaweka tu nguo yako kwenye beseni umejaza maji, ukishafua athari ile kwamba tayari ushatoharisha. Mtume ameeleza utaratibu, umwagilizie maji tiririka ile najisi iweze kuondoka. Hii ni ushahidi wa kwanza wa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha aina nyingine ya kutoharisha. Aina nyingine ya kutoharisha ni ile hadithi ambayo nimeigusia hapa kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, jaa arabi, hadithi ameipokea Imam Anas, anasema jaa arabiyun fabala fi taifati almasjid, alikuja bedui akakojoa sehemu ya msikiti. Fazajarahu nasu, watu wakamkemea wakamgombeza. Fanahahu, Mtume akamwambia mwacheni akojoe amalize. Kuonyesha kwanza, ukimkatishia mtu mkojo waweza kumsababishia maradhi. Akaambiwa aachwe amalize. Mwisho Mtume swalla sallama alimvuta pembeni akamwambia, huu ni msikiti, hauhitajiki kufanya vitu hivi. Sahaba bedui yule alisilimu, lakini hakutaka, yani moyo wake haukuwapenda wale maswahaba kwa namna walivyomgombeza. Alimkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma qada baulahu, alipomaliza kukojoa kwake, amara nabii sallallahu alayhi wasallam bidhanubin, Mtume akaagiza dhanubin, ay addalu mumtali, ndoo iliyojaa maji, mimai fahurika alaihi, ikamwagiwa sehemu ile. Kwa maana ikiwa mtu amekojoa sehemu ambayo ni nje, sehemu ambayo maji yakimwagwa ardhi inafyonza, namna ya kutoharisha kwake unamwagia maji kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii ni namna ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi alielekeza, kadhalika kama alivyoelekeza namna ya mtoto wa kiume ambaye hajafikia kula, alirashia maji sehemu zile. Lakini hadithi ya pili ambayo ushahidi kuonyesha kauli ya Imam Shafi wa Abu Hanifa wa Nawawi wa Daraqutni wa Ibn Hajar al-Asqalani ndiyo sahihi zaidi ni hadithi ya Abu Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amuiradhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qal, amesema, idha staiqadha ahadukum min naumi, atakapoamka mmoja wenu usingizini, fala yakmis yadahu fil inai, asichovye asizamishe mkono wake kwenye chombo, hatta yaghsilaha thalathan, mpaka atakapokuwa ameiosha mara tatu. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwani yeye hajui mkono wake umelala wapi. Inawezekana umeenda umeshika najisi na mengineyo. Hadithi hii ni mutafakun alayhi. Ikiwa swala la hisia tu ya kwamba inawezekana mkono umeshika najisi, Mtume swalla salama anaelekeza watu wanawe maji pembeni, kwa maana maji yanayotiririka, Kisha ndio utaingiza kwenye chombo chako, kama ni kikombe au nini, kwenye kutawadha. Vipi ambapo unaiona kabisa najisi inaingia, alafu useme hii najisi ndogo bwana, haina mashaka. Innal maa la yunajisu shay'un. Jambo hili Imam Shafi'i, hadithi hii ni miongoni mwa walioidhoofisha, wa Imam Nawawi na wengineo. Zipo ila mbalimbali, tutazieleza baadhi tu, kwa sababu wako watu si mmoja si wawili si watatu ambao ni majuhulul hali, hali zao hazifahamiki. Kuna watu ambao ni mudallisuna, wamo katika sanadi ya hadithi ile, na atakayetaka ziada aweze kusoma zaidi, basi naweza kumpatia wapi zinapatikana hizo, anaweza akazirejea kwa mapana zaidi. Hii ni hadithi ambayo inaonyesha kwamba umuhimu wa kunawa tena kwenye maji tiririka kabla ya mtu kuingiza maji kwenye chombo. Lakini pia jambo lingine, hadithi nyingine ambayo inatilia nguvu jambo hili ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo anasema asikojoe mmoja wenu. Hadithi hii kaipokea Abu Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallama qal la yabulanna ahadukum fil ma'i daim, asikojoe mmoja wenu kwenye maji yaliyotuama, thumma yakhtasilu minhu, kisha akaoga kwenye maji hayo, kuonyesha maji hayo yatakuwa yana shida na kiafya. Ni kuonyesha najisi inapoingia, iwe ni kinyesi na nini, unaweza ukapata kichocho. Sasa mtu anakuambia uanze kuonja ladha yake kwamba kinyesi hiki kimebadilisha harufu au vipi, kidogo ni mtihani juu ya hili. Na hadithi iliyosema pia watu waangalie ladha pia ni hadithi dhaifu. Hadithi kaipokea an Abi Umamata Albahili qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal maa, hakika ya maji, la yunajisuhu shay'un, hayawezi kunajisishwa na chochote, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launi, isipokuwa yale ambayo yatakuwa yamezidi harufu yake au utamu wake au rangi yake. Hukumu ya hadithi hii ni hadithi dhaifu, na ndio ambayo watu wanaitumia kwamba uangalie ladha yake, uangalie imekuwa chai, unaonja kwamba imekolea sukari au la. Almuhimu, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili, lakini hadithi hii pia ni miongoni mwa hadithi iliyokuwa dhaifu. Kwa maana nyingine, ikiwa inakatazwa hata kwenye kukojoa kwenye maji yaliyotuama, kuonyesha haitakiwi najisi iwe imeingia katika chombo chako. Na kwa maana nyingine hadithi itakapokuwa najisi imeingia katika chombo chako, basi itahitajika maji yako hayo yawe yamefika kullatain, pamoja na kwamba hadithi pia ya kullatain fihi ma fihi, lakini wengi katika wanawachuoni wameisahihisha na wachache wameidhoofisha. Hadithi hii ameipokea an Ibn Umar qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yus'alu anil ma'i yakunu fil falati min al ard wa ma yanubu min as-sibai wad-dawabi. Ameulizwa katika maji ambayo yanakuwa yako idha ni maporini, sehemu ziko wazi, na sehemu hiyo za maji wanaenda Simba, chui, yani wanyama washambuliao, wadawabu na wadudu aina mbalimbali. Qala faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama idha kana almau kullatain la yahmilu alkhabatha, ikiwa maji yanafikia kullataini hayawezi kubeba uchafu au najis. Hadithi hii wameidhofisha baadhi na wameisahihisha wengi. Dhaafa Ibn Abdul Barr wa Ismail Alqadhi wasahahu jamaatu min alulama minhum Ahmad ibn Hanbal. Wachache hawa wameidhofisha, lakini wameisahihisha jamaa wengi akiwemo Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Mu'in wa Shafi'i wa Ibn al-Mundhir wa Abdul Haq wa Ibn Hajar al-Asqalani wa Imam al-Dhahabi wa Ibn al-Mulkin wa Sheikh al-Albani wa qala an-Nawawi sahihun bal wa sahahu al-Huffaz wa qala Ibn Taymiyyah hadithul qullatain hadithun hasan yuhtaju bih. Wanaochuoni hawa wameisahihisha wakasema ni sahihi, imepokewa na watu mahufadh, na Ibn Taymiyyah anasema ni hadithi nzuri ambayo inafaa kuitolea hoja. Kwa hivyo wanawachuoni wengi katika fiki hii ndio tukapitishwa kuelezewa kwamba maji yaliyofikia kullatain, na kullataini kuikadiria kuileta kwenye lita kama anavyosema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munjid ni kiasi cha lita kama 307 ndio kulataini. Maji hayo hata kama yameingia najisi, kwa sababu ni maji mengi, hayaharibu chochote isipokuwa kama harufu yake au ladha au rangi itakuwa imedhihiri. Hii ni miongoni mwa hadithi inayotuelekeza juu ya namna ya kuielewa hadithi hizi. Na tunapoambiwa biiru budaa ni kisima kilichokuwa kinatupwa najisi, unaweza ukashangaa kwamba hawa watu walikuwa ni wachafu kweli kweli, matambara ya hedhi wanatupa huko, mizoga wanatupa huko. Lakini hali haikuwa hivyo kama wanavyoelezea wafasiri wa hadithi kwamba ilikuwa uchafu watu wanatupa nje ya nyumba zao, na sehemu hiyo kilipo kisima kulikuwa na mkondo ambayo maji yanapita. Kwa hiyo kukinyesha mvua au kukaja upepo au mafuriko yanabeba, inaishilizia kwenye kisima hicho cha Biiru Budaa. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo wanawachuoni wamepita katika kuelezea namna ya kutoharisha na namna walivyohtalifiana, na wakasema ikiwa uchafu umeingia labda kwenye kapeti msikitini hapo, ikawa ni shida namna gani tutakapolitoa kwenda kulipeleka nje, kuliweka kwenye maji yanayotiririka, ikiwa hilo limekuwa ni zito, basi namna ya kutayarisha utatakiwa umimine maji sehemu ile, kisha uwe aidha na tambara au uwe na sponja ambayo itakuwa inanyonya yale maji. Hii itakuwa ni namna ya kutayarisha makapeti sehemu kama misikitini au majumbani. Lakini idha kana najasa fil bilat, ikiwa najisi ipo kwenye marumaru au umeweka kioo, sakafu ya kioo, toto kakojoa, basi kitakachotakiwa ile najisi unaifuta, kisha unaenda unaliosha lile tambara kwa maji yanayotiririka, alafu unakuja unafuta tena sehemu ile. Ikiwa utafuta mara tatu ni bora, lakini kama mara moja utakuwa umefuta vizuri fa innahu yakfi itakuwa inatosha, ila ukifanya mara tatu inakuwa ni bora.
Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Imam Muslim kwamba watu wanapoamka usingizini wanawe mikono pembeni mara tatu kabla ya kuingiza kwenye chombo kile mtu anachotawadhia. Na utaratibu huu nilioeleza ni kwa mujibu wa Imam Shafi, wa Abu Hanifa, wa Nawawi, wa Daraqutni, wa Ibn al-Hajar al-Asqalani. Ama wengine niliowataja mwanzoni, ukishajaza maji yakawa ni mengi kuyazidi ile najisi, basi inakuwa ishatoharika, ambayo kidogo mimi yanipa ukakasi katika hili, lakini sikatai mtu ikiwa hilo ndio ameona liko sahihi, ahlan wa sahla. Wameeleza wanawachuoni, kadhalika baadhi tabiina. Kwa hivyo anaweza kupita hivyo, lakini al-ahwat iliyokuwa salama zaidi, kama imeingia najisi hata ndogo, vyema maji hayo uyaache, na kama hakuna maji mengine, si tumepewa nafasi ya kutayamam. Kwa hivyo ni bora ufanye hivyo kuliko maji yameingia najisi useme hebu ngoja nionje hiyo ladha yake ikoje, harufu yake ikoje, rangi yake ikoje, kidogo mtihani. Unaweza ukaishia kuchukua maradhi kwa kuonja maji yenye najisi ya mikojo na vinyesi, ili ujue utamu wake ukoje, ili uweze kuendelea kuyatumia. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo wanawachuoni wameyaeleza, na kama wameyaeleza na sisi tunapaswa tuyafahamu na tuyafanyie kazi. Muda unatukimbia, ningeishilizia hapa, niache muda wa maswali kwa mtu ambaye ana swali, aidha atakuwa yeye ameenda na msimamo wa kina Ahmad ibn Hanbal au ameenda na Washafi wa Abu Hanifa, ni yeye, lakini hoja walizozitegemea ni hizi. Kwa hivyo kazi kwetu, nimekuleteni kila mmoja aangalie na asikilize juu ya wanawachuoni wametofautiana katika hoja zipi. Wewe mwenyewe angalia hoja ipi ambayo